Habari, karibu sana sana katika mfululizo wa mafunzo yetu ya kilimo cha tikiti maji. Tumesha cover tayari part 1, part 2 na siku ya leo tutakwenda kucover part 3, ambapo siku ya leo tutaangazia hasa sehemu muhimu ambayo imekuwa ni shauku ya watu wengi kufahamu. Tutajifunza somo letu kwa siku ya leo tutaangalia upande wa masoko. Tumesha cover sehemu kubwa ya shambani, namna ya kuchagua mbegu, namna ya kuandaa shamba, namna ya kutunza, mambo ya uchavushaji pia tumecover. Lakini kwa leo tutafocus katika upande wa masoko. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kila mtu anapolima, anapofanya kilimo, mwisho wa siku lazima ajue atauza wapi, lazima ajue kwamba bidhaa zake atapeleka wapi. Lakini kuwa na ufahamu wa masoko unatupa advantage ya kuplani uzalishaji wetu, kupangilia uzalishaji wetu kwa namna ambavyo tutaweza kupata bei nzuri sokoni. Na katika kipengele hichi cha masoko tutaanza kuangalia trendi. Tutaangalia segment ya trendi, kipindi gani ambacho soko la tikiti ni zuri sana na yamkini bei zake ni zinaweza zikarange wapi na wapi. Na kama mkulima sasa, taarifa hizo zinatusaidia sasa, okay, kama na plani uzalishaji wangu, production yangu ya tikiti ni plani wakati gani, nilianze kulima wakati gani, ili uvunaji wangu uweze kuangukia kipindi kile ambacho soko ni zuri. Kwa kuanza tutaangazia na mienendo ama mienendo ya bei za tikiti maji, ama tunasema ni price trend. Kipindi gani ambacho price, yani katika mwaka, kipindi gani kina bei nzuri, kipindi gani kina bei hafifu au ndogo. Kama tulivyojifunza pale mwanzo kwamba tikiti maji huliwa zaidi kipindi cha joto. Hii inamaanisha kwamba kipindi cha joto ndicho ambacho bei zinakuwa juu za tikiti maji, kwa sababu tuliona kwamba tikiti maji walaji wengi wanakula kwa ajili ya kupooza koo ama kukata kiu. Na ukifanya comparison kati ya kipindi cha baridi na kipindi cha joto, utakuta kipindi cha joto ndio kipindi ambacho tikiti watu walaji wengi wanapendelea kula kipindi cha joto. Na automatically hiyo pia inapelekea kwamba kipindi cha joto kuna uhitaji unakuwa ni mkubwa, na kama uhitaji ni mkubwa, kanuni za kiuchumi kwamba demand inapokuwa kubwa pia price yake inakuwa kubwa. Kwa mujibu wa ripoti ya TAHA ambayo ndio itakuwa basis yetu, msingi wetu, TAHA shirika la kilimo cha mboga mboga, walifanya utafiti mwaka 2016 wa zao la tikiti, wanahusika na mazao mbalimbali, lakini hii ni naongelea ripoti specific kwa upande wa tikiti maji. Na katika ripoti yao inaonyesha kwamba waligundua kwamba findings zao waligundua kwamba mwezi Machi hadi Mei bei nzuri huwa zilipatikana hapo. Kwa hiyo hiyo ni ripoti ilifanyika ilitoka mwaka 2016, lakini ilikuwa ina reflect matokeo yaliyofanyika 2014 15. Kwa hiyo walichogundua kwamba mwezi Machi na mwezi Mei ni kipindi ambacho price au bei za tikiti zinakuwa juu, ambapo kwa wakati huu wakati wanafanya utafiti wao waligundua kwamba bei ya kilo moja ya tikiti maji ilikuwa ni 1200. Kwa hiyo maana yake kama tikiti lina kilo 5, maana yake wanafanya 1200 mara 5, ambako ni karibu elfu zaidi, karibu 6,000. Kama tikiti la kilo 10, maana yake ni 10,000 na kitu huko. Lakini hizi ni price, ni bei za sokoni. Sasa kwa mkulima maana yake hapo inaweza ikawa kama ni 5,000, mkulima anaweza akauza 2,500, 3,000 ya. Na kama tikiti moja ambalo tunajua kwa wakulima tunaolima, tikiti moja lazima linakuwa na zaidi ya kilo 2, kilo 3, kilo 4 mpaka hata kilo 5. Na mwingine anakuwa mpaka na kilo 10 kama yakitunzwa vizuri.
Kuna variety ama kuna aina za tikiti ambazo zinakuwa kubwa, lakini ukubwa wa tikiti pia unachangiwa na lishe pamoja na aina ya vitu kadhaa, sio kwamba ni mbegu tu ndio inachangia ukubwa. Kwa hiyo tuangalie grafu hii hapa, ripoti hiyo kwa imekuwa summarized katika grafu hii hapa. Tukiona mwezi Januari bei benchmark imekuwa ni 1000 kwa kilo. Okay. Bei ilikuwa inaongezeka Februari ikapanda, Machi ikapanda juu zaidi, April, kuanzia Mei sasa ikaanza kushuka. Nadhani ni kipindi kile cha baridi kile cha mwezi gani ule? Mei, June, Julai ni miezi ambayo baridi, maeneo mengi yanakuwa ya baridi. Ya mwezi Julai, Agosti na kuendelea huko, then price itarudi tena kama katika cycle hiyo. Kwa hiyo kipindi ambacho kinaonyesha kwamba bei zilikuwa juu ama huwa zinakuwa juu ni hichi kipindi hapa ambacho ni Februari kidogo, lakini Machi, April, May. Hasa hasa hichi kipindi hapa ndio kipindi ambacho bei zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo inamaanisha kama wewe mjasiriamali wewe ni mkulima mjasiriamali unataka kufanya kilimo cha kibiashara cha tikiti maji, hauzalishi tu kwa sababu unataka kupeleka sokoni au kwa sababu na wengine wanazalisha. Unajua okay, ili niweze kuzalisha kipindi hichi niweze kuwa na tikiti langu mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, nipande kipindi gani? Kwa hiyo utakuja kugundua okay, tikiti lachukua labda miezi miwili mpaka mitatu. Miezi miwili mpaka mitatu ukitaka uvune hapa, maana yake utapanda kuanzia angalau mwezi wa 11 au mwezi wa 12. Hapo ndo kipindi kizuri cha kupanda, ambapo mpaka hata Januari pia unaweza ukapanda kwa sababu tikiti wa maeneo ya joto kama pwani, tikiti zinachukua hadi siku 60 na kitu 70 zinakuwa zimevunwa. Kwa hiyo hiyo taarifa inakupa, inakuwa alert, inakusaidia wewe kujua okay, wakati gani mimi mzuri wa kuanza kupanda tikiti ili niweze kuangukia kwenye bei nzuri. Lakini pia ujue kwa nini kipindi hichi pia bei zipo juu. Yamkini pia supply ni ndogo katika soko, labda kwamba hamna matikiti mengi, labda mvua ni nyingi maeneo mengi, ama kuna wakulima wengi wanaingia labda kwenye uzalishaji wa mazao mengine, kwa hiyo mashamba yale hayatumiki kuzalisha tikiti. Kwa hiyo lazima ujue hizo factors kadhaa ambazo zinachangia kipindi hichi kuwa na bei nzuri, ukiacha tu kwamba factor ya joto. Lakini tuangalie msimu ambao ulikuwa na bei mbaya, ambako tukiona kwenye grafu yetu hapa tunaona hii miezi ilikuwa na bei mbaya, na why ilikuwa na bei mbaya. Ijapokuwa kipindi cha joto huwa na bei nzuri, hii ni exceptional. Kuna miezi ya joto, kwa mfano Disemba hadi Februari ni kipindi cha joto maeneo mengi. Bei ya tikiti huporomoka kutokana na kufurika kwa matunda yanayopendwa zaidi na walaji kama vile maembe na mananasi. Mfano ukiangalia msimu hata kipindi hichi cha mwezi ambapo tunarekodi video hii, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mpaka wa pili, hapo embe zipo nyingi, mananasi yako mengi, mananasi yamefurika sokoni. Kwa hiyo yana mega ile market share ya tikiti, kwamba kama watu walikuwa, yani watu wanapendelea zaidi nini ni nanasi na maembe kuliko tikiti maji, japo ni kipindi cha joto. Kwa hiyo unakuta mtu kama alikuwa anazoea kula tikiti, sasa hivi kuna nanasi, anaopti kununua nanasi leo, ama kesho anaacha tikiti, kesho kutwa ndo anakumbuka tikiti. Kwa hiyo unakuta kule kuhitajika kwa tikiti miezi hii ya 12, wa kwanza, wa pili, japo kuna joto, ule uhitaji au demand inakuwa ndogo kwa sababu kuna competition kutoka kwenye matunda mengine ambayo ndo kama maembe na mananasi. Kufurika kwa matunda hayo husababisha bei ya tikiti maji kushuka kutokana na wateja kununua zaidi maembe na mananasi zaidi kuliko matikiti maji. Kipindi kingine ambacho bei ni mbaya ambayo tumeona ni kipindi cha mwezi Juni hadi Agasti, kwa sababu ni kipindi cha baridi ambapo tumeona maeneo mengi kipindi hicho kuanzia ile Juni, Agasti, Julai, Ni kipindi ambacho maeneo mengi ya nchi yanakuwa na baridi. Kwa hiyo sababu inayopelekea pia sababu ambayo inapelekea bei kushuka, kwa sababu kipindi cha baridi watu wengi hawali matikiti maji kwa wingi kama kipindi cha joto. Kwa hiyo taarifa inatusaidia sisi kama mjasiriamali wa kilimo uweze kuplan accordingly, uplan kilimo chako kitaalamu kwa namna ambavyo uzalishaji wako, mavuno yako yataangukia kipindi ambacho bei iko nzuri, tofauti na kuangalia tu kipindi gani ambacho watu wengi wanalima tikiti. Mfano kumekuwa na hiyo ako katabia. Watu sasa hivi ni tikiti, kila mtu anaingia kwenye tikiti, kila mtu anaingia kwenye tikiti. Sasa hivi mvua zimekatika, mashamba mazuri, watu wanaweza, mazao mengi yanaweza yakaoteshwa, yakastawi. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia kipindi hicho kwenda kulima. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta tunakuja sokoni na zao hilo hilo, tikiti kila mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta supply ni kubwa kuliko demand, na hicho kinapelekea price kushuka. Kwa hiyo ukiwa kama mjasiriamali wa kilimo lazima uwe mjanja, ujue okay, ni wakati gani ambako ni mzuri wa mimi kulima, bila kuangalia watu wengine wao wanalima wakati gani, bila kuangalia wao kwamba wakati huu wengi hawalimi. Tena kama ni mjasiriamali, ukiona zao kipindi hicho watu hawalimi wengi, ndio kipindi kizuri cha wewe kulima zaidi kuliko ile ya kufuata mkumbo. Sasa hivi watu tunalima vitunguu, wote tunakimbilia kwenda kulima vitunguu. Sasa hivi ni mapapai, wote tunakimbilia kwenye papai. Lazima ujue namna ya kuweza kupishana na wengine, namna ya kuweza kupishanisha uzalishaji wako kwa namna ambayo utakufaidisha katika kilimo chako. Video hii ilikuwa ni kwa ajili, somo la leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuzungumzia zaidi ya masoko ya tikiti maji. Lakini tutakuwa na bonasi, tutatoa bonasi kwa ajili ya mazao mengine ambayo tutayaangalia hapo mbele. Kwa hiyo ukiangalia pia kwa general masoko mengi ya tikiti maji kama tulivyoona ni masoko ambayo ya katika hizi local market, hasa masoko yetu ya rejareja kama Kilombero, Arusha, huku Dar es Salaam, Buguruni, Temeke, maeneo mengi ambayo masoko yale makubwa ambayo sasa wale wana distribute katika hizi retailers ambao wanauza katika mabanda madogo madogo. Na bonus yetu tutaangazia mazao mengine ambayo yana na kipindi gani ambacho ni kizuri kwa ajili ya kupanda mazao ya mboga mboga. Tunaangalia zao la kwanza litakuwa ni nyanya. Nyanya kipindi kizuri cha kuvuna ambacho bei yake ni nzuri kuanzia Januari, Mei. Hapo kipindi hicho ni kizuri sana. Hata ukichunguza kipindi kuanzia mwezi Januari mpaka Mei, nyanya inakuwa iko juu sana. Unakuta crate linaenda 35,000 mpaka 50,000 na kitu. Lakini kipindi ambacho ni kibaya kwa kuzalisha nini? Kwa kuvuna ni mwezi Juni, Disemba. Hicho kipindi hapo kwanza kumbuka mvua zinakuwa zimeisha, watu wengi wanakuwa wameingia mashambani kuanza kulima. Unakuta wengi wanaingilia kulima nyanya. Kwa hiyo wakija kuvuna mwezi Juni, Disemba pale bei inakuwa imeporomoka sana. Muda gani mzuri sasa wa kuweza kupanda ili uweze kukutana na hii bei hapa, uweze kukutana na hii bei nzuri hapa? Tunaona ni kuanzia mwezi Septemba mpaka Disemba ndio kipindi kizuri cha kupanda nyanya ili uweze kuja kuvuna katika kipindi hichi ambacho bei ni nzuri. Kitunguu vile vile. Unaona, kitunguu vile vile Januari, Juni ni kipindi ambacho bei inakuwa nzuri sana. Gunia linaenda hata zaidi ya 200,000. Kwa wale ambao wana uzoefu na kitunguu maji watakuwa wanakubaliana na mimi kwamba kipindi hichi cha mwezi Januari, Juni hapo katikati, Januari, Februari, Machi, April, Mei ni kipindi ambacho bei ya kitunguu maji inakuwa iko juu sana. Na kipindi ambacho bei inakuwa imeporomoka kuanzia Julai, Disemba, hapo maeneo mengi yanakuwa yanavuna kitunguu, sijui Mang'ola, sijui wapi, Wambuyuni na kwingine na kwingine Singida. Kwa hiyo unakuta bei inaporomoka kweli kweli, unakuta gunia linashuka hata mpaka Shilingi elfu ngapi? Kuna wengine inashuka hadi 60,000, elfu ngapi. Ya, kipindi kizuri sasa uweze kulima ni kipindi hichi cha mwezi Septemba, Februari mpaka Februari. Hichi ni kipindi kizuri cha kulima kitunguu maji. Cha kupanda kipindi cha kupanda huo unapanda miezi hii hapa. Haya, hoho nayo tunaona ni Februari, April. Ni kipindi kifupi cha miezi miwili mitatu ambacho hoho inakuwa iko peak, price yake inakuwa iko peak, na kipindi ambacho bei inaporomoka ama bei inakuwa mbovu May, June, May mpaka Januari, kipindi kirefu sana kwa hoho ambako bei yake tunaona inaporomoka, inafikia hapo au hata zaidi ya hapo. Na kipindi kizuri cha kupanda ni mwezi Oktoba mpaka Novemba. Oktoba, Novemba, hicho ni kipindi the best time kwa ajili ya kuplant. Matango Februari to May ni kipindi ambacho price ziko vizuri. Yaani ukiwa unavuna kipindi hichi wewe lazima faida, lazima ukutane nayo, lazima upate faida. Na price zake hizo, miezi mizuri ya kupanda ni Disemba, Januari. Kama unataka kulima matango kipindi hichi cha Disemba, Januari ndio kipindi kizuri cha kupanda. Karoti, msimu mzuri au ambao unakuwa na bei nzuri ni Oktoba, March, ambako bei zake zinakuwa hizo ama zaidi. Na kipindi ambacho bei zinakuwa mbaya ni April na Disemba. Wakati mzuri wa kupanda ili uweze kukutana na hii bei hapa ni Julai mpaka Oktoba. Ya viazi mviringo March to June ni kipindi ambacho price iko vizuri na bei zake ziko vizuri, na kipindi ambacho bei zinakuwa mbaya ni kipindi hicho cha mwezi Julai mpaka Februari. Na wakati mzuri wa kupanda ni huu Disemba mpaka Februari, ndio kipindi huo unapanda viazi mviringo. Kwa hiyo hii taarifa inatupa clue, inatupa taarifa za muhimu za sisi kupanga uzalishaji wetu kwa namna ambayo itaongeza productivity ama faida, profitability katika biashara yetu ya kilimo. Kwa hiyo unaweza ukatumia taarifa hizo ukapanga uzalishaji wako na ukazalisha sawa sawa. Na haimaanishi kwamba kipindi hichi cha bei mbaya kwamba utapata hasara moja kwa moja. No, haimaanishi hivyo kwamba ni indicator kwamba tayari utapata hasara. Hapana, unaweza ukapata faida, lakini inamaanisha faida nzuri inaweza kupatikana kipindi hichi hapa. Nadhani tumeelewana. Ya, asante sana. Nafikiri ya kabla tujamaliza, napenda kushirikisha ofa ya kitabu. Kitabu chetu cha tikiti maji kimekwisha kutoka tayari. Tuna hadi kopi ya vitabu vya tikiti maji ambapo utajifunza mambo ya msingi sana ikiwemo mambo ya kuanzia namna ya kuchagua mashamba, namna ya kuchagua mbegu sahihi ambazo ni nzuri katika misimu mbalimbali. Lakini pia utajifunza uwekaji wa mbolea, program za kuweka mbolea ni zipi, aina za mbolea stage by stage na mambo mengi pia. Na tumefafanua zaidi pia kwenye magonjwa, utajifunza ni magonjwa gani ambayo yanaathiri sana tikiti maji na namna ambavyo tunaweza tukakabiliana nayo, na tumerecommend hadi dawa ambazo ndio nzuri kwa wakati huu ambazo zinaweza kutatua matatizo ya magonjwa na wadudu. Lakini pia tumezungumzia pia uchavushaji kwa kina sana kwenye kitabu hichi, namna ambavyo uchavushaji una mchango mkubwa katika kuongeza uzalishaji, namna ambavyo unaweza ukavutia nyuki katika shamba lako ili uweze kuchavusha na kuongeza uzalishaji, matikiti yawe makubwa na yaweze kuwa mengi shambani. Lakini pia katika kitabu hicho tumezungumzia pia swala la utengenezaji wa maua ambao ndio hiyo topic ya uchavushaji. Lakini tumezungumzia pia uvunaji, dalili gani ambazo zinakuonyesha tikiti sasa hivi limeweza kufikia wakati wa kuvuna. Kwa hiyo yote hayo utayapata, lakini kikubwa pia tumeweka ndani humo, tumeweka mchanganuo wa faida na hasara, namna ambavyo unaweza ukajua okay, Kabla sijalima na expect nini, vitu gani ninavyohitajika kuwa navyo, ama bajeti yangu inatakiwa iwe kiasi gani ili niweze kufanya kilimo ambacho ni cha kisasa, ni cha kitaalamu. Tofauti na ile tu kuingia kwenye kilimo hujui utahitajika nini na nini na nini, hujui mtaji ni kiasi gani unatakiwa uandae. Kwa hiyo hivyo vyote utakipata kwenye kitabu chetu ama cost benefit analysis hiyo ambayo naelezea. Lakini utajua okay, expected income kwamba okay, baada ya kuvuna nitavuna kiasi gani, na je nitauza kiasi gani, na faida itakayopatikana ni kiasi gani. Inaweza isiwe exactly, lakini inakupa picha, okay, nitainvest kitu hichi, nitawekeza kiasi hichi, then nitavuna kiasi hichi, lakini nitapata faida kiasi hichi. Yeah. Lakini tumeongelea pia, tumeweka vitendea kazi ambavyo vinahitajika na vitu kadhaa. Lakini cha mwisho ambacho tumekiweka kwenye, ambacho utakikuta kwenye kitabu chetu ni mpangilio wa shughuli, activities zile tumeziweka katika mpangilio wa weekly, kwamba wiki ya kwanza ufanye nini, wiki ya pili ufanye nini, wiki ya tatu ufanye nini, wiki ya nne ufanye nini, mpaka wiki ya mwisho. Kwa hiyo ukifuatilia mtiririko wa kitabu hichi, yani hutapata tena changamoto yote ya sijui wadudu sijui ni labda patokee disaster tu labda ya mafuriko, lakini tumekupangilia, yani tumekurahisishia mpangilio sasa. Okay, wiki ya kwanza kifanyike nini, wiki ya pili kifanyike nini, wiki ya tatu kifanyike nini, wiki ya nne, kama madawa, mbolea zote tumeziweka katika hizo wiki. Kwa hiyo ni swala tu la kufuatilia. Hata kama unafanya kilimo huko mbali, unaweza kufuatilia, okay, kujua kama msimamizi wa shamba, je, ameweka mbolea wiki hii anatakiwa aweke nini na vitu kama hivyo. Ya, lakini pia tunatuma vitabu mikoani, tumeshatuma maeneo mengi kama Singida, tumeshatuma Mbeya, tumeshatuma Mtwara kwa wateja wetu mbalimbali. Ya, na feedback ni nzuri, tunapokea feedback nzuri. Kwa kweli zinatutia moyo, tunaona vitabu vinafika, tunaona pia wengine wana expand mashamba yao kwa ajili ya kulima zaidi tikiti, na mambo ni mazuri kwa kweli. Tunashukuru kwa ajili ya mrejesho mbalimbali na kuona watu wanapata kitu kutokana na kitabu chetu na matokeo yanabadilika. Ya, na gharama halisi ya kitabu chetu ni 15,000. 15,000 tu. Lakini tunatoa ofa kwa kipindi hichi cha sikukuu, tunatoa ofa ambapo kitabu utakipata kwa shilingi ya 10,000 tu. 10,000 tu utapata kitabu hichi popote pale ulipo. Kama upo mkoani utachangia tu gharama ya bahasha hiyo ya kutuma ambayo haizidi shilingi 5,000, na mwisho wa ofa yetu itakuwa ni mwezi Disemba mwaka huu. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kupata nakala yako popote pale ulipo. Ninaamini kabisa utakaposoma kitabu hichi utakuwa shahidi mwenyewe, utajifunza mambo mengi sana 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 ambayo yatakusaidia wewe katika kilimo chako. Na endapo utasoma kitabu hichi na usijifunze kitu kipya, tutarudisha fedha yako. Endapo utajisoma kitabu chetu hichi, narudia tena, endapo utasoma kitabu chetu hichi na usijifunze jambo lolote jipya, tutarudisha fedha yako. Na endapo uta-apply vilivyopo katika kitabu hichi, na bado uzalishaji wako au kilimo chako cha tikiti maji kikabakia vile vile, basi tutarudisha mara 3 hadi mara 4 ya gharama ambazo umetumia kununulia kitabu hichi. Kwa hiyo niseme asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane wakati mwingine tena katika mwendelezo wa masomo mengine, na Mungu akubariki sana. Kabla sijamaliza nilisahau kutoa namba za mawasiliano ambapo utaweza kutupata. Namba za mawasiliano utaweza kutupata kupitia namba za kulipia kitabu chetu. Unaweza kulipia kupitia M-Pesa ambayo ni 0763 0710 07 ama Tigo Pesa 0712 578307, na jina litaonyesha jina Daudi Mwakalinga. Kwa hiyo unaweza kufanya malipo katika namba moja hapo ya namba hizo, then ukatutext Ukatuambia umefanya malipo kwa ajili ya kitabu na upo mkoa gani, na tunaweza kukutumia na ukakipata kesho yake. Karibu sana, naamini tutafanya kazi pamoja.